Umemaanisha nini kufanya vile?
Kwani wewe ulitakaje? Alafu mbona unanichukulia sana?
Sina maana hiyo. Lakini pale sina uhakika kuwa salama.
Bwana, achana na mimi. Utajijua mwenyewe.
Ameenda wapi huyo?
Amekimbia.
Amekimbia?
Eh, analia.
Ah, sawa.
Rafiki yangu, mbona mnyonge sana? Yaani kama vile umejikatia tamaa. Shida nini?
Ndugu yangu, nimeisha. Yaani hapa na sijui itakuweje.
Kwani shida nini? Eh?
Mimi naishi na wadogo zangu. Nawapenda na wao wananipenda pia. Na ndio furaha yangu iliyobakia. Ila huyo Amina huyu kija kumwambia mdogo wangu kuwa mimi ndio nimtoa kafara mamangu.
Kwani wewe ndio uliomtoa kafara mamako?
Umesemaje wewe? Hivi ukiniangalia mimi naweza nikafanya hivyo kweli? William, naona na wewe unaenda kunikosea.
Hata mimi nilishangaa. Ndio maana utajirika ghafla.
Ndugu yangu, sio hivyo. Sasa mbona unaondoka? Hebu naomba unisikilize kwanza.
Lazima nimkosanishe na mdogo wake, maana wananiumiza sana wakiwa na furaha. Kila muda akicheza, mara akicheka, mara akifagilia mdogo wake. No. Lazima furaha yao ni haribu. Nini? Mbona unalia na machozi yanakutoka? Kwani shida nini?
Nimemkumbuka mamangu alivyokuwa ananiendekeza na kunipenda. I wish angekuwepo mamangu, nimemmiss.
Pole sana mdogo wangu. Lakini ungekuwa unajua mamako kilichotokea, usingekuwa unalia hivyo.
Kwani kilimkumba nini mamangu?
Kwani unajua kuwa kakako ndo alimtoa kafara ili apate zile mali zote?
Kaka!
Neema. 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 Neema.
Amina, mambo? Amina, nimependa idea yako.
Idea gani sasa na wewe? Mbona sikuelewi?
Kumchonganisha na mdogo wake kuwa alimtoa kafara, na kati sisi wote tunajua kilichomkumba.
Kwa hiyo wewe unatakaje sasa?
Amina, unajua kuwa nakupenda, ila wewe unajifanya kuwa hunioni Amina. Sasa ili nikutunzie siri, utakubidi unipe yale mambo yangu nipate kuenjoy.
Yaani hapo unajichosha bure, maana mwili wangu kuna roho andaliwa kumiliki na sio wewe hapo.
Oh, kumbe umemchonganisha na mdogo wake ili upate kufanya naye mapenzi. Sawa, ila hata mimi nimekuwa upande wako ili unipe. Sasa kama sio hivyo, yote nayaharibu. Yeah.
Sawa, naomba usifanye chochote, tutamaliza baadaye.
Si unaona sasa? Hey, hayo ndio mambo sasa. Twende.
Mbona hivyo mpenzi wangu? Upo sawa kweli?
Esther, I'm not good. Na tena msaada wako ni muhimu sana kwangu.
I'm here for you. Just tell me my future husband.
Sasa hivi mdogo wangu hataki kuzungumza na mimi. Jana Amina ameenda kumwambia kuwa mama akufa kawaida.
Ha?
Eti nimemtoa kafara.
Amina? Bado akomi? Na bado anakufuatafuata?
Msaada wako ni kwenda kujaribu kumwaminisha kuwa ni uongo. Mimi nisingeweza kufanya hivyo.
Okay. Nenda kuongea naye. Nitahakikisha.
I trust you. Mike, I love you so much.
Ukweli ni kwamba Esther hakupendi hata kidogo.
Inakuhusu nini sasa? Hebu toka mbele yangu.
Jafet, nilikuwa na mdogo wako na ameniambia kuwa hataki kukuona hata kidogo. Unaweza ukaniambia sababu kweli?
Nakuomba chonde chonde, kaa mbali na mdogo wangu. Nitakuja nikufanyia kitu kibaya wewe. Cheza vitu vingine vyote ila sio kwa mdogo wangu.
Ila Kumbuka kuwa mi ni rafiki yake na Esther, na sio kwamba najipendekeza kwako, ila nahitaji furaha yako irudi, maana furaha yako ni mdogo wako.
Sijakutuma kunitafutia furaha yangu, na kuomba ondoka, ondoka!
Mwanangu, Mbona nimebaki na mpini tu, lakini shoka si.
Abe mjomba. Sasa mjomba, unaniuliza shoka? Angalia ndani labda ipo.
Ah, si jamani. Ah, nimekumbuka kitu mjomba. Ha! Mjomba.
Abe mjomba.
Hebu nisubirie niongee na wewe kidogo. Dalili ya mvua ni mawingu. Na kumbuka kuwa polepole ndio mwendo, mjomba wangu.
Waniache njia panda mjomba.
Tena kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Kwa Jafet anaweza kuwa wangu?
Ewa, kumbe umenielewa.
Mjomba, aliyeshuka kwa kukimbia kupanda kwa kulia,
na aliyepanda kwa kulia hushuka kwa furaha. Aya sasa.
Aya mjomba.
Angalau changu nimepata. Na nikitaka tu lazima nitakutafuta.
Wewe, sitaki mazoea tena, kaa mbali na mambo yangu.
Ukweli ni kwamba nipo tayari kuwa karibu yako ili nikusaidie kumpata Jafet. Na nakuahidi kitu kimoja tu, ukimpata tu nitakaa mbali na mambo yako.
Fatuma, Naomba nikutume kwa Esther.
Abe. Nakusikiliza.
Kamwambie kuwa wajinga ndio waliwao. Yaani kuhusu Jafeti asahau kabisa.
Sawa, nitamwambia. Kwa hiyo wewe sasa hivi ndio unapendana na Jafeti?
Ndiyo.
Ndiyo, nipo naye na natamba naye na nitakufa naye. Upo?
Haya, nitamfikishia ujumbe.
Basi poa. Basi sawa, usisahau.
Haya, sijali.
Haya, bye.
Bye.
Neema, naomba tuongee tena, unisikize kwa makini.
Hivi kaka ndo aliyemuua mama?
Alifanya hivyo ili akupe furaha. Kakako anakupenda sana.
Nilijua tu kwa marafiki zake hawezi kumwongopea.
Usimwambie kama mimi nimekwambia hivyo, maana aliniambia nimtunzie siri. Neema, usiondoke, usimwambie kaka.
Mdogo wangu, naomba unisikilize. Sikuwahi kufikiria kuwa mimi naweza nikaua mtu.
Ila ulimuua mamangu.
Hapana. Ukweli ni kwamba siwezi nikafanya hivyo. Amina amefanya haya yote kwa sababu anataka nimpende yeye.
Na William anataka mpendane.
William amefanya haya yote kwa sababu anamhitaji Amina na ndio maana akamsapoti.
Unaniona mimi Taila? Mi mdogo wako ila na akili. Haya, na huyo mpenzi wako naye vipi?
Esther naye amekwambia kuwa nilimtoa kafara mamangu. Ama kweli dunia imekuwa mzigo kwangu. Na Esther ila yote mdogo wangu ni uongo. Ukweli wote ni ule ambao ni tangu awali nilikuwa nakwambia.
William, ukweli ni kwamba nakupenda sana na bila wewe sijakamilika.
Unajua naumia sana ukiwa na yule msenge.
Wala sikuumize kichwa kwake, nachuna tu hela na kuletea, hana lolote. Yule ni mjinga tu.
Alafu nilikuwa nimemisi kuwa na wewe namna hii.
Wow, nipo kwa ajili yako mpenzi wangu.
Oh. Alafu nilikuwa nimesahau.
Umeanza tena na wewe. Ulikuwa umesahau nini naambie?
Unajua Amina amemchonganisha Jafeti na mdogo wake kwa kuwa tu alimkataa.
Jafeti anaona mdogo wake kama anazidi kila mtu. Hata mimi nilikuwa napanga jinsi ya kumkosanisha na ndugu yake.
Kwa hiyo wote tupo upande wa Amina.
Ndio.
Umeshindikana?
Ndaoa bwana.
Oa bwana.
Ndaoa.
Unakaa hapa tu, hutaki kuoa.
Ah, bwana ndaoa.
Hata na mtu umeshaanza.
Sawa.
Sawa nini nakata natakiwa uoe?
Na wewe hujaolewa?
Ah, mimi nitaolewa bwana.
Ndaoa bwana. Naona visusu visusu kuolewa.
Ndio ushaanza mambo yako. Ungeongea sana. Kumbe kaka. Jamani kaka.
Kumbe kaka. Kumbe kaka yako.
Eh, huyu kakaangu. Eh, kumbe ulikuwa hujui. Maana nilikwambia ile siku. Silikwambia kama na kakaangu yuko mjini. Tunashare baba. Mama tofauti. William! Ni macho yangu au naota?
Kwani nini? Afu mbona sikuelewi? Jafet nimekuachia na William naye unamtaka?
William ni mume wangu. Na Jafet nipo naye ila kwa mpango ya William.
Mbona sielewi? Kumbe wewe hukuwahi kumpenda Jafet? Alafu wewe naomba uchague kati yangu na Jesta. Unataka nani? Mwambie.
Wote kwangu mna umuhimu.
Unasemaje?
Mbona unalia? Shida nini?
William, nimemfumania na mtu.
Pole mdogo wangu. Kumbe ulikuwa umeanza kuogelea. Pole sana.
Kaka, kwani mimi sije kuogelea?
Kuogelea hamna anayejua akifungiwa mawe kwenye miguu. Sasa jikaze, acha kulia. Wewe ingia ndani ukapumzike.
Sasa Jafet.
Ni nzuri.
Najua unipendi na unanichukia sana.
Hivi wewe unanitafuta nini? Ina maana hujatosheka kwa ulichokifanya. Nitakuja nikufanya kitu kibaya wewe. Wewe.
Hebu toka kwangu. Shenzi nini?
Neema, mimi ndo nilifanya kosa kusema kuwa kakako ndo alimuua mama yako.
Niliuliza watu wengi na wote walisema kuwa ni kweli. Kwa hiyo mi sio mjinga.
Jafet, hata Esther unayemwaminia anatembea na William rafiki yako. Walipanga tu kukutumia. Neema, kakaka alipigana sana kwa ajili yako. Naomba umpende na umheshimu. Hapo alipo hana furaha, sababu ni wewe.
Gwa mambo.
Naam.
Ukweli mimi nina mtu wangu. Naomba unisamehe. Usinielewe vibaya.
Basi nilikuwa naomba tuwe marafiki tu.
Urafiki tu?
Ndio.
Sawa, sio mbaya. Nimekubali. Ngoja mimi niende. Wewe na safari njema.
Asante mjomba. Nilikuwa ninahitaji walau leo tuongee hata kidogo.
Nipo.
Oh. Asante. Ukipiga stori na mwanaume yeyote mkacheka na mkafurahia, jua anayekupenda ataumia.
Kwa hiyo mwanamke akipenda hawezi kuwa na rafiki wa kiume?
Jua likichomoza mpaka linazama, haijawahi kusogeleana na nyota hata siku hii, hata siku moja.
Unamaanisha?
Aha. Ukitaka kuaminika na ukapendwa vizuri, waringie wote, ila usimlingie mtu wako.
Ukianza mahusiano, rafiki wa kiume hatakiwi kuwa naye?
Ukianza mahusiano, haitakiwi kuwa na rafiki wa kiume anayekutamani.
Oh, nimekuelewa.
Sawa mjomba, mi niko zangu ndani.
Haya.
Mambo.
Poa.
Neema, haujambo?
Sijambo.
Ya Fatuma. Ama kweli Mungu anajua kuumba. Yaani yule mtoto. Fatuma, wewe ni mzuri sana.
Fatuma, huyu hapa William ndo aliniambia kuwa eti kaka ndo aliyemuua mama.
Huyu hapa na Amina na Esther hawataki kukuona ukiwa na raha.
Na Esther wifi yangu?
Sio wifi yako, ni mpenzi wake na huyu.
Karibu sana Neema.
Yaani mjomba, nilikuwa nimekumisi.
Mjomba.
Be.
Mimi ndio nilikuwa nakumisi sana.
Nipo mjomba. Hivi kaka ndo aliyemtoa mama kafara?
Amna. Hawezi kufanya hivyo. Tena mama yako alimlea vizuri kaka yako, na ndio maana nakupenda sana. Na kilichomuua mama yako ni kasa ya damu, ila kabla hajafa alimwambia kaka yako akutunze.
Kwani kama ni kweli hajamuua mama, alizitoa wapi zile mali alizonazo?
Oh. Familia ya baba yako kwao wanajiweza. Alienda wakamuonyesha kwa baba yenu akauza, ndo akaja huku kijijini kuanza maisha upya.
Kwanza mjomba, nimekumbuka. Hivi zile parachichi za siku ile ziliiva?
Ha? Zile parachichi?
Eh.
Mjomba, ingia kule. Ingia kule.
Ah, kule.
Mimi niko najisomea huko.
Haya.
Najua nilikukosea sana. Naomba unisamehe.
Jafet, nilikukosea sana. Nikakuchonganisha na mdogo wangu. Nisamehe.
Hii ni dunia. Siwezi nikatunza kinyongo. Maana maisha ni mafupi. Mjisikie amani tu. Nimeshawasamehe kitambo.
Basi naomba kati yetu uchague mmoja kama mtu wako.
Fatuma! Fatuma!
Fatuma, naomba unisamehe kutokusikiliza.
Kawaida tu. Kweli huna kosa.
Kuolewa na mimi?
Maifi michongo vipi?